Hii ni za Kiswahili ya Tanganyika FM kupitia Tanganyika TV, msikilizaji, na huu ni muda wako mzuri kusikiliza habari zetu kwa siku ya leo. Mimi ni Omari Makilele Ozil. Katika taarifa zetu hizi za habari, tuanzie huko mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, sehemu ambako usalama mdogo unashuhudiwa kila siku. Ni kwamba mwanaharakati tena lida wa kijamii jimboni Kivu Kusini, Andre Biadunia Mashaka ameomba raia kuondoa shaka juu ya matamshi ya waasi wa M23 ya kudai kuwa watateka mji wa Uvira na Fizi Baraka hivi karibuni. Huyu ameomba kwa raia wote kuendelea kutumika shughuli zao kama desturi yao. Katika mazungumzo na Tanganyika FM kupitia Tanganyika TV, Andre Biadunia Mashaka ameanza hapa kuonesha njia mbalimbali adui anazotumia, huku upande mwingine akaulizwa kuhusikana na swala la mikataba iliyosainiwa kati ya pande zote mbili kwa ajili ya kutafuta amani ya kudumu mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Andre Biadunia Mashaka amejibu yafuatayo.
Mi nakuya tu kuambia batu ya Uvira, ya Fizi, ya Mwenga na eneo yote ile Shabunda kwenye adui hayafika, kwamba adui iko na mbinu nyingi sana za kutujue, ya kuchezesha akili yetu na kutaka kututoa kwenye lengo la kutetea nchi. Mnakumbuka kwamba semaine passée alikuwa pale Kamanyola na balitumikisha batoto ya Uvira, balikiwa na batoto ya Uvira banakuwa maile maguruguru yao ya M23, bakafika pale Kamanyola, bamoja balikuwa ba candidat député ku national na ku députation provinciale, na wakati balishindwa baliwaza labda kule njo kunakuwa maisha. Na wakati balifika pale Kamanyola, c'était le vendredi ya semaine passée, mudiskuru zabo zote balionyesha kwamba watafika Uvira na Fizi tu, kupenda na kutopenda. Na kama nakuja kusema leo kutafuta kuambia watu wa Uvira na Fizi na Mwenga na Shabunda nafasi ingine kwenye habayafika, mukaze roho, kwa sababu adui kazi yake ni kudemoralize watu, kutraumatize watu psychologiquement. Kuna watu wafanyaka tena kazi paske bashaka bambia kama M23 itafika katu. Meacha nibambie kwamba haitafika. Bakasema kwamba bazalendo ya kwetu walishakamata franga, na bakasema kwamba pour preuve, kuonesha kwamba wazalendo walishakamata pesa, tubaambie wazalendo baende bapigane Katogota na Kamanyola. Memwache niwaambie kwamba kama habayapigana wazalendo habayapigana, haiko kukosa nguvu, ni kwa sababu serikali ya Kongo lideside kwenda mbitu ya maseselefe. Ndiyo maana bazalendo habayakamata Katogota na Kamanyola na kuendelea Bukavu. Nguvu hazikosekani, nguvu ziko, lakini haiko kusema kwamba watoto wetu walikula pesa ya adui. Watapana pesa gani? Wana nini wao hao wa M23 wa AFC, alors que wako wanashindwa kulipa watumishi wao pale Bukavu kwenye bana occupé leo illégalement Bukavu na Goma nafasi nyingine habalipi watumishi. Mtumishi mwalikuwa analipwa $200 wakati wa wanapurusi na gouverneur mwalikuwa ngambo ya Nord Kivu kule, leo hawezi fika kwa ile franga. Bako wanalipa watu ma 40,000 francs congolais, batu wanaishi pale parce que simplement hakuna kwa bataenda, na sisi tutawapokea huku na hakuna banavumilia tume bako banasaga meno pourquoi balikubali kukaribisha bale pale. Alors ile madiskuru ya Kamanyola ya kutafuta kuonesha kwamba hapana, tulishapatia bazalendo franga, nimekuja tu kuambia kwamba msifuatane na ile madiskuru. Hakuna pesa wazalendo wamepewa, na mwenye aligusa kama kwa maligusa yeye peke zitamlunguza, paske ni pesa za adui, ni pesa za kumwanga damu ya Wakongomani. Mena barasire kama hakuna mtu amepata pesa kama wazalendo wamepigana Katogota na Kamanyola, ni kwa sababu kuko ile cessez-le-feu ambayo maintenant imekuwa concrétisée na serikali ya Kongo na AFC M23. Hiyo jana le 14 ya mwezi wa 10 bali isinye pale Qatar. Kwa leo wamehakikisha kwamba hakuna mtu anaweza kwenda tena kuvamia maeneo ya mwenzao, yani M23 siende tena mweneo yenye iko contrôlé na gouvernement, na gouvernement siende tena mweneo yenye iko contrôlé na serikali ya na AFC. Et donc kwetu sisi ni kuja kubarasire tu kwamba hakuna, basi badanganye. Mais aussi nikia kuambia serikali kwamba ili kusema tuingie mcessez-le-feu, tunaogopa sisi raia wa Kongomani kwamba hii hali itatubeba kwenye eta mbili, ndio gisi zingine eta zinazijikatakata masuda disidi na mfasi zingine. Nitapata muda wa kuexplique watu, zilienda zinaingia mu souveraineté de fait parce que balikubali kukuwa au même pied d'égalité serikali na waasi. Na leo Ile accord ya cessez-le-feu ambayo bamesinye Qatar jana le 14 imekuja kulégitimer, kuwapatia wale warugaruga wa M23 ka nguvu kidogo, kutaka kuonesha kwamba maeneo ya Bukavu nafasi zingine imebakia nafasi yao, kwa sababu serikali haiwezi tena kuwa na control kwa ile maeneo, alors que ni maeneo ya serikali, na sisi mpaka leo tunaendelea kuréclamer kwamba serikali inapashwa kukamata pale kwa nguvu, na kama haitafanyikiwa kupakamata hiyo serikali, sisi tupatie vifaa, sisi wazalendo tutafanya kazi kwa kukamata na kugomboa ile maeneo yote, kwa sababu nguvu tunazo, hatukosi kitu, nguvu tunazo, lakini ni ile logistique ndio natukosa tu.
Na kule katika mji wa Baraka ni kwamba mzalendo mmoja wa CNPSC aliyezorotesha usalama wa raia kwa kupiga risasi nyingi hewani amekamatwa na kuzuiliwa na uongozi wake kwa ukosefu wa kuyumbisha usalama. Kwa jambo hilo, uongozi wa shirika la raia maeneo ya Katanga umepongeza hatua hiyo ambayo huenda kuwa somo kwa wazalendo wengine. Akiojiwa na Tanganyika FM kupitia Tanganyika TV kunako laini ya simu, ameanza kwanza kulaani vikali vitendo vya kufyatua risasi bila sababu yoyote. Pamoja na hayo, ameonyesha namna hali ilivyokuwa.
Ndiyo, milio ya risasi ilisikika asubuhi, ila alikuwa askari mmoja wa CNPSC mwenyewe alipiga masasi, alikuwa mlevi na alikamatwa na uongozi wake kwa kwenda kuadhibiwa. Katanga alipigia Katanga.
Upande wenu hamkujaribu kuingilia kati juu ya hilo, kiongozi?
Tuliweza kuingilia kati kwa maana tulipata mkubwa wake pale na muangalia, na tayari walikuwa wamekwisha kumfunga kamba na kumpeleka kwenye kituo chao ili aweze kuadhibiwa, kwa maana ni jambo ambalo liliazimiwa na watu wengi. Mioyo ya watu haikukosa kutikisika, kwa maana kila siku wanakuwa wanategemea labda kutapigwa masasi. Unajua kipindi ambacho Katanga imeingia ndani kwa siku ya leo imekuwa kipindi kigumu zaidi sana. Vikundi vya wazalendo ni vingi sana, alafu kuna pia maaskari ambao wamekuwa wakosa adabu ambao hawasikii wakubwa wa viongozi wa serikali mbalimbali. Vitendo vya unyanyasaji siwezi kuvishuhudia zaidi sana, isipokuwa kwa wale ambao wanaenda kwenye mechi za usiku. Kuna watu ambao wananyang'anywa masimu, mambo kama na yale, nayo pia yanakuwa yanazungumzika mara mingi sana na watu wanalalamika lalamika, na ni kwa ajili ya hiyo yote ndiyo maana uongozi wa Group Messi umeandaa pia kikao cha usalama siku ya Ijumaa ili tuweze tuangalie namna gani tunaweza kusovu hizo shida.
Na alipoulizwa kwa nini uongozi hauna zoezi la kuendesha vikao vya usalama ili kutathmini kwa pamoja juu ya hali ya usalama inayozorota kila kuchao katika manispaa ya Katanga, duru yetu imejibu yafuatayo.
Hapana ndugu mtangazaji, kila mara tunafanyaka vikao vya usalama, ni hali tu za wewe mwenyewe unasikia mara nyingi hata Baraka watu wanauliwa na hao sehemu mbalimbali Uvira na kadhalika. Yaani ni unajua ni raia ambao walishika silaha na hao hawakupata mafunzo kwa ajili ya silaha. Hiyo ndiyo shida ambayo tumekuwa nayo. Utakuta walio wengi ambao walikuwa wezi leo ndo wanakuwa wale wenye kulinda sasa usalama, na hiyo nayo inachangia pia mambo kuwa hivyo.
Sababu mmesema huyo mzalendo amekuwa arrêté na uongozi wake, nyinyi mmepokeaje hatua hiyo ambayo imechukuliwa?
Tuliona ni vizuri zaidi juu tulifuatilia kipindi masasi ililia, tulianza kufuatilia ile, na wakati tumeonana na kiongozi tulimkuta tayari amekwisha kuwekwa nguvuni. Tuliona kama kile ni kitendo ambacho kinaweza kupatisha wengine woga wa kufanyafanya mambo kama na yale ya kupiga masasi ovyo, kwa maana aliadhibiwa kabisa na adhabu yake inaendelea mpaka juma yote mzima, kama vile uongozi wake uliweza kuzungumza pale.
Na kule katika tarafa la Fizi ni kwamba kijana mmoja julikanaye kwa jina la Yema amekutwa amefariki dunia katika mazingira ya kutatanisha usiku wa kuamkia Jumatano hii ya tariki 15 Oktoba 2025 ndani ya upango wa mapadiri Fizi Center, makao makuu ya tarafa la Fizi. Kwa jambo hilo, shirika la raia NDC Chumvi ya Kongo imetaja kusikitishwa na kitendo hicho. Akizungumza nasi, Bwana Malilo Makoma Bone, mwenyekiti wa shirika la raia NDC Chumvi ya Kongo, ameanza kwanza kutoa picha ya hali ya tukio hilo, huku upande mwingine akiomba kwa vijana kutokuwa na tamaa zaidi.
Ni kweli jana aitwaye Aema alikuwa tangu jana amefariki dunia asubuhi. Uchunguzi umefanyika, imebainika kwamba na baadhi ya watu wanasema kwamba alikuwa mwizi, lakini tukiangalia jinsi vyumba vimejengwa ni vigumu sana kuingiza kichwa pale, lakini mpaka sasa hivi vinazua utete sana, hatujui kama mtu amekufa katika mazingira gani. Alikuwa ndani ya upango wa Croase na alikuwa kwenye dirisha hivi, kichwa kikielemea ndani ya nyumba yenyewe. Ni nyumba ambayo ni nyumba ya kutungia vitu ya ni maarufu sana. Kwanza alikuwa ni mwalimu wa shule la msingi la Luondo, tena yeye ndio alikuwa mwandishi au mratibu wa parokia hii ya nani ya Fizi.
Na labda ka hali ya uchunguzi ambao umeshafanyika, hakuna fununu zozote ambazo zimeshabainika kuhusiana na kifo chake?
Baada ya polisi kupita, imebainika kwamba kuna mtu anayehusika na kitendo kama na hicho. Hivi watu wote wanajiuliza, hawajui mazingira gani yalimfanya mpaka yeye kichwa kiingie katika eneo lile ambalo huenda kichwa cha mtu kiingia, lakini kimeonekana kimeingia na kimetoka tu kama kawaida, hakuna majeraha yote. Labda tu hapa kwenye koromeo kulikuwa kama kakovu kidogo, na ikabainika kwamba wakati alipoingiza kichwa labda kuporomoka sasa ndo hapo amebana pale kwenye vile vyuma, ndo kasababisha kale kajeraha kidogo hapa kwenye koo. Tayari mwili umezikwa kwa amani, kuwepo na fujo na mambo yanaendelea vizuri tu. Ujumbe kwanza ni wa huzuni, inahuzunika sana kuona kwamba mtu ametoweka katika hali ambazo ni za sintofahamu, na pia tunaambia raia kwamba unajua, ijapokuwa haijabainika sana kwamba mtu amekufa na kitu gani, lakini lazima kila mtu arizike na yale ambayo anayoyapata kidogo kidogo, kwa sababu kifo chake ni kitu ambacho mpaka saa hizi kinaleta uzushi sana.
Na tumalizie na habari zisemazo kuwa kisha kuitwa Kinshasa mwezi Agosti, gavana wa mkoa wa Haut-Katanga Jacques Kyabula Katwe hatimaye amevunja ukimya wake na kudai kuwa yote anayoyapitia kwa sasa aliyoyasababisha ni Bwana Dani Banza, balozi wa zamani wa Rais Felix Antoine Tshisekedi katika eneo la Grand Katanga.
Bwana Jacques Kyabula Katwe, gavana wa Haut-Katanga, mkoa ulioko kusini mashariki mwa nchi, yuko Kinshasa kwa mashauriano kwa zaidi ya miezi miwili sasa, na jukumu la kuongoza mkoa huo kwa muda limekabidhiwa rasmi kwa makamu wake. Kwa mara ya kwanza Bwana Kyabula aliamua kuvunja ukimya wake juu ya hatima yake, akimshutumu katika mahojiano yaliyotangazwa Jumatano hii na kitengo chake cha mawasiliano balozi wa zamani wa rais wa jamhuri katika mkoa wa Katanga Dani Banza. Kwa upande wa Jacques Kyabula Katwe, matamshi yake wakati wa kuandamana kuunga mkono jeshi na mkuu wa nchi huko Lubumbashi yalitolewa kwa muktadha na kwamba Dani Banza alifadhili kampeni ya chuki dhidi yake. Katika matamshi ya kisiasa kuna hali chafu, njama zinazopangwa. Baada ya uchunguzi uliopita, wale ambao walikuwa wakifanya kazi na sisi walijiona katika ugumu na kuanza kuongoza kampeni ya kutusumbua. Walitumia njia nyingi kunikosesha nguvu. Naweza kutaja balozi wa zamani wa mkuu wa serikali Dani Banza Maloba, Dani Kabongo na watendaji wengine wa kisiasa. Kwa sababu hii walikuwa na jukumu la kuchukua maoni yangu kwa kuyatafsiri kwa njia ya kupotosha, alisema hayo Jacques Kyabula Katwe. Dani Banza pia yuko katika ugumu kwa sasa na amekuwa akiishi Ulaya kwa miezi kadhaa baada ya kushtakiwa leo walio karibu na Felix Tshisekedi kwa kupanga njama dhidi yake. Bwana Banza alitangaza wiki chache zilizopita kurudi kwake nchini Oktoba kupitia Kinshasa kumsalimia kaka yake mkubwa Felix Antoine Tshisekedi kabla ya kuelekea Lubumbashi, mji mkuu wa Katanga. Bwana Kyabula akizungumza juu ya kurudi kwa mtu ambaye alichukulia kuwa ndiyo chanzo cha haya yote anayoyapitia, hasa kutokuwa kwake katika kichwa cha mkoa wa Haut-Katanga, anaelezea kwamba Dani Banza hakuwa juu ya misheni aliyokabidhiwa wakati huo na Rais Tshisekedi. Leo wakati anasema kwamba anataka kurudi nchini ili raia ya Katanga iweze kumkaribisha, hiyo ni njia ya uongo. Yeye ni mtu ambaye aliwazuru watu wa Katanga. Kuna watu wengi ambao wamepitia nyakati ngumu kwa sababu yake, kama vile Waziri Gile Nyembo, Aliyezulumiwa wakati alikuwa direkta mkuu wa ofisi ya rais. Kuna pia gavana wa zamani wa Tanganyika Julie Ngungwa Mwayuma alisumbuliwa na akaishia kuacha madaraka. Huu ndio mpango ule ule aliokuwa nao pia kwangu. Kwa bahati nzuri tunaendelea kuwa wakakamavu na kufanya kazi, aliongeza hayo Jacques Kyabula Katwe. Kuna watu wengi ambao wako uhamishoni leo kwa sababu watu wanaomzunguka mkuu wa nchi hawakuchukua jukumu lao vizuri. Mfano wa gavana wa Lualaba Richard Muyej. Tuwakumbushe kuwa Jacques Kyabula Katwe aliweza kuitishwa huko Kinshasa baada ya mkutano wake wa hadharani mnamo Juni 30 kuunga mkono hatua za kidiplomasia zilizochukuliwa na Kinshasa dhidi ya uvamizi wa Rwanda mashariki mwa nchi. Alitajwa hasa majina Joseph Kabila na Corneille Nangaa ambao alisema ni Wakongomani na kwamba hali yao inaweza kutatuliwa ndani ya familia. Kwa upande wake, maoni yake yalitolewa kwa muktadha wao.
Msikilizaji wa Tanganyika FM kupitia Tanganyika TV, ni hapo ndipo naweka nukta taarifa zetu za habari. Msomaji wako alikuwa ni mimi Omari Makilele Ozil.